To make it 40,000 shortly as we graduate into the budget next month. So wale wote ambao wanashiriki katika kazi hiyo ya Climate Works, wale wanashiriki, na mimi naona nafikiri wengine wao wako hapa, wale wanafanya kazi katika affordable housing, mimi nataka niwaeleze ya kwamba hii nchi yetu itajengwa na sisi kama wafanyikazi wa taifa letu la Kenya. Affordable housing itatupatia ajira, pia itatupatia mahali pazuri pa kuishi, kuondoa wananchi wengi wanaoishi katika vitongoji duni. Na mimi nataka niseme ya kwamba vile mumeuliza, mmoja wenu ameuliza ya kwamba mnataka kutumia payslip katika kuaccess mambo ya affordable housing. Hiyo ni maneno mzuri sana. As long as we are discussing how we are going to occupy the houses, whether by deposit, wale wako na deposit, yule ambaye huna deposit, peleka payslip, tutapangana na wewe tujue vile utapata nyumba uishi mahali pazuri. So tushirikiane namna hiyo, tufanye kazi hiyo kwa pamoja, na mimi nataka niwaeleze ya kwamba Kenya itabadilika. Nilikubaliana na watu wa China. Wakati nilienda China, pengine watu wengi walikuwa wanafikiri tumeenda kukopa madeni zaidi. Hapana. Tulikubaliana ya kwamba tutajenga barabara kutoka Rironi kwenda Nakuru, baadaye mpaka Malaba, lakini sio kwa madeni. Hapana. Tutajenga barabara hiyo kutumia investment. Vile tumejenga expressway kutoka airport mpaka mjini Nairobi, hatujatumia pesa ya serikali, na hiyo pia tutafanya hivyo. Hata hiyo reli tutatoa Naivasha tupeleke mpaka boda yetu na Uganda, vile vile itakuwa kupitia kwa barabara ya investment, sio kwa madeni, kwa sababu nimesema ya kwamba lazima tupunguze madeni kwa sababu inaweza kuharibu nchi yetu, na tutumie mbinu mbadala, a different approach, a much more innovative approach to carry out development in our country, and it is doable and it is possible. Kwa hivyo tushirikiane katika njia hiyo, na mimi nataka niwaulize Wakenya wote tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Uchaguzi inakuja 2027 na Wakenya wataamua mambo ya uchaguzi 2027. Kwa sasa tushirikiane, kila mtu afanye kazi mahali ameajiriwa. Ikifika wakati huo kutakuwa na mtihani 2027, kutakuwa na mtihani. Wale watapita mtihani wataendelea, wale wataanguka mtihani wataenda kulima, na dunia itasonga.